Ubabaishaji unaoendelea pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba si wa kuvumilika hata kidogo. Ubabaishaji ambao unasababishwa na mmiliki tajiri huyo, mdhamini wa klabu ya Simba Mohamed Gulamabbas Dewji Mo Dewji umekuwa si ubabaishaji wa kuvumilika hata kidogo. Propaganda za tajiri huyo zinaifanya Simba Sports Club kushuka chini kisoka, kushuka chini kabisa kimaendeleo ya soka Afrika na duniani kwa ujumla. Na hii ni mara tu baada ya taarifa za wazi kipindi kilichopita ama siku mbili tatu zilizopita kwamba Mohamed Dewji amekabidhiwa Simba Sports Club, kwa maana amenunua klabu hiyo kwa mabilioni ya fedha, na ni klabu ambayo licha ya kununua kwa mabilioni ya fedha imekuwa ikimpa hasara kubwa katika wakati wote ambao amekuwa na klabu hiyo. Maswali ambayo watu wanajiuliza na ni swali ambalo pia amejiuliza GB64 shabiki huyu nguli wa klabu ya Simba ni kwamba kama tajiri Mo anatumia kiasi kikubwa cha fedha ambacho ni hasara ya takriban bilioni 51. Hizo bilioni 51 ni kiasi kikubwa sana cha fedha. Ni kitu gani hasa ambacho kimenunuliwa hadi kufikia hasara hiyo ya bilioni 51? Alikuwa anajaribu kunyambua kama ni swala la kununuliwa kwa wachezaji, ni mchezaji gani ambaye tangia amewasili ama tangia amenunuliwa ama tangia amemiliki Simba ama tangia ameuziwa Simba alishawahi kumnunua kwa kiasi tu japo cha bilioni 1? Ni mchezaji gani? Katika tathmini tunaona kabisa hayupo mchezaji wa Simba ambaye amenunuliwa na Mo mwenye thamani ya bilioni 1, hakuna mchezaji huyo. Lakini wachezaji wengi of course ni wa milioni 200, wa milioni 300, milioni 400, na ndio wachezaji wengi ambao wanasajiliwa na Simba Sports Club. Swali pia la msingi la kujiuliza ni kwamba kama tajiri anapata hasara ndani ya kikosi cha Simba, inawezekana vipi tajiri huyo aendelee kuitumikia Simba? Ni kwa sababu gani anaendelea kuipambania Simba? Ni kitu gani hasa ambacho pengine kinampa jeuri na hamasa ya kuendelea kuipigania Simba? Simba ina nini ndani yake hadi inafikia hatua inampa mtu hasara na hataki kuiacha? Maswali hayo aliuliza GB64 katika interview ambayo alifanya na Ochu TV, na hapana shaka ni maswali ya msingi ambayo watu wengi pia wanajiuliza maswali. Kama tajiri anapata hasara ya kifedha kubwa kiasi hicho, ni kwa nini asiiache timu na akaenda kuendelea na biashara nyingine ambazo amekuwa akizifanya? Hapa ndipo ambapo GB64 aliposema ni ubabaishaji ambao ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba unaorudisha nyuma, na ni kupitia kiongozi mkubwa, rais wa heshima, mwekezaji tajiri Mohamed Dewji, kutokuwa mwazi, kutokuwa mkweli, mwadilifu na mwaminifu katika nyadhifa ambazo yuko nazo ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kinachowaumiza Simba si swala la Mohamed Dewji kuuziwa klabu. Kinachowaumiza Simba ni aina ya mchezo au ni aina ya mpira ambao unachezwa hivi sasa. Si mpira wa kufurahishwa, si matukio mazuri hata kidogo, na pengine imekuwa.